Zawadi hii kuipeleka kwa mhusika na mhusika mwenyewe kusema kwamba hamfahamu aliyempa, lakini kinachoumiza kwamba haumfahamu, lakini ni watu ambaye ni wapenzi. Amesema yuko single na wala hamjui. Sisi tunarejea, lakini katika pita tumekutana hapa na dada Jojo Liquid. Bwana, niko naye hapa kuhakikisha kwamba tunapiga naye story kuhusiana na siku leo tarehe 14 mwezi wa pili 2025. Jojo, mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Bwana, leo siku ya wapendanao. Zawadi ipi umepokea?
Hapo nimepokea maua na salamu nyingi nyingi.
Wengi wanasema maua tupelekee nyuki, huku tulete vitu vikubwa vikubwa.
Inategemea. Inategemea na uwezo wa mpenzi wako. Kama mpenzi wako ana uwezo wa kuleta maua basi unatakiwa uyapokee. Kama ana uwezo wa kuleta gari unatakiwa uyapokee. Ila mimi wa kwangu ameniletea maua.
Na umepokea na umeenjoy.
Na nimepokea sana.
Bwana, mzigo huu Jojo tulipewa tupeleke mahali. Niko mwanamke mwenzio. Yule mwanamke anaishi, kifupi anaishi na yule mwanaume na tayari wana mtoto, lakini wanafanya kazi ya ofisi mbili tofauti. Mara baada ya siku kufika pale, tulipewa sharti moja tu kwamba ampigie simu ya kumshukuru kwamba asante mume wangu, asante mpenzi wangu, lakini yeye ameshindwa, amefeli na amesema yuko single, hajaolewa, hana mtu. Wewe hili unalichukuliaje?
Yaani unajua kwanza inachekesha. Lakini niseme kitu kimoja kwa ambao wako ndani ya ndoa. Wengi wao wanaishi kama tu, unajua mnaweza mkawa ndani ya ndoa afu mkaishi tu kama marafiki.
Kimazoea tu, kwa sababu tayari niko naye, hakuna namna.
Kimazoea, yani tayari niko naye. Alafu pia unakuta kuna migogoro ya hapa na pale. Kwa hiyo unafika sehemu mtu unamtoa ndani ya moyo kabisa. Kwa hiyo ikishafikia sehemu kama hiyo, ndio maana unakuta mtu mwingine anatafuta mtu mwingine pembeni. Sasa ikishafika scenario kama hiyo, mtu anakuwa anashindwa sasa kujua yupi ni. Kwa mfano kama mimi tunaishi mimi na wewe, hujai kuniletea hata tu ile pedi kama mimi mwanamke wako, si ndio? Leo hii tena unaletea, yani leo hii eti naletewa zawadi, kweli nitafikiria ni wewe? Siwezi kujua kama ni wewe.
Kwa hiyo inawezekana labda mume au mpenzi hajakuzoesha mambo ya zawadi zawadi.
Yaani mazoea, hujanizoesha.
Sasa si ndo amekufanyia surprise?
Surprise wakati asubuhi mimi na wewe tumeamka hatujaongea kitu chochote.
Sasa kwani surprise mpaka tu.
Na mimi na wewe asubuhi tumeamka tuna ugomvi, sawa?
Okay, sasa
Hatujasalimiana, hamna chochote, afu from nowhere tu unaniletea zawadi. Kweli inawezekana?
kwa hiyo hapa unahisi mwenye makosa ni aliyokataa au aliyetuma zawadi?
Mwenye makosa? Hapo mwenye makosa ni aliyetuma zawadi. Kwa mfano, kama itakuwa ni ya mume wake, lazima atakuwa na makosa kwa sababu mimi na wewe asubuhi tumeamka hatujasalimiana. Sawa? Hatuna hiyo desturi. Huna desturi ya kuniletea zawadi. Lakini nina kamchepuko kangu huko pembeni. Unakuta kananifanyia vi surprise vidogo vidogo. Sawa, kulingana na uwezo wake. Kwa hiyo hata kama ikija zawadi kwangu mimi, obviously nitajua moja kwa moja ni ya nani? Ni ya yule mwingine.
Sasa kuna kitu hichi, sisi kama wanaume unaweza ukawa na mke wangu hatuko poa sana kwenye mahusiano, lakini imefika siku kama ya leo nimekata shauri, labda nikasema sasa nataka nirudi kwa mke wangu kwa miguu yote na nanunua zawadi hii maalum kwa ajili ya siku ya leo. Kuanzia leo mimi narudi kwa mke wangu, alafu tena ndio inakuwa hivi.
Kwanza mimi kama ndo mimi eti ndo mume wangu ameniletea zawadi kama hiyo, kwanza sitorudi nyumbani.
Huoni kwamba
Wewe unanishtukizaje mimi na zawadi kama hiyo na wakati hatuko vizuri ndani ya nyumba?
si ndio ya kuombana msamaha?
Unajua siku hizi watu wanauana sana. Unajua watu wanauana.
Unajua zawadi ni pamoja na kuombana msamaha pia inawakilisha.
Kwa nini usiniombe ndani? Kwa nini usiniombe ndani?
Tunaweka uzito.
Huo sio uzito, yani uzito mpaka watu wa nje huko waona, wakati mimi mwenyewe ndani ya nyumba ninakuwa sina amani.
Nataka nipate maoni yako, watu wasipeane zawadi isiyo hivi.
Kupeana zawadi ni kuzuri zaidi. Sawa, lakini pia mkiwa na amani ya moyo. Unajua mtu anaweza akakupa zawadi lakini hana yani hana ile nani na wewe. Sawa? Kwa hiyo kupeana zawadi ni kuzuri.
Okay.
Yes, kama mnakuwa mnapendana vizuri, mnaaminiana, ni nzuri.
Asante.
Yeah.
Bana, shukrani. Niko naye Jojo hapa. Yeye amesema kwamba kupeana zawadi ni jambo la msingi, lakini kubwa zaidi tuwe na maelewano ndani ya nyumba, yani tuwe na utaratibu, pakae kama desturi kupeana zawadi, isiwe kushtukizana tu na ndo kama haya yanayokuja kuibuka ni baada ya sintofahamu kwamba haiwezekani, maybe yule wa pembeni, maybe huyu, kwa hiyo panakuwa na changamoto. Bwana Jojo, mimi nikushukuru sana, lakini endelea kuenjoy Valentine Day.
Haina shida. Karibu na wewe pia.
Asante. Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, sisi bado tupo mtaani, lakini nategemea ningepata hapa mtu yoyote.
Kama anajua nao wengi, haina haja ya kupokea zawadi, alafu kama hajui mtu aliyempa.
Lakini ana mume, kwani asihisi hata ni mume wake?
Ah, kama na mume huyo naye ameakanyaga.
Ni ana mume na wamezaa naye na wanaishi naye, lakini amegoma na amekataa, amesema yuko single na nini, wala hana mtu yoyote.
Kwa kweli kwa hapo nimeshindwa. Kiuzuri tu age tu mkweli. Natakiwa kuwa mkweli kwa sababu hawezi akasema hivi yeye hana mtu, alafu ana mume na ana watoto na anaishi nao.
Ujumbe wako kwa siku ya leo wapenda nao.
Watulie tu na mtu anayempenda jamani, watu wengi so imishe.
Asante sana. Mimi nashukuru. Bwana
Ameshanizoesha lakini sio sana. Ila
Asante. Ujumbe wako kwa siku ya wapenda nao.
waendelee kupendana jamani, wapendane sana na sisi tunawapenda.
Shukrani. Bwana, nipo maeneo ya hapa sasa naongea ongea na baba wa mimi. Mambo vipi? Shikamoo brother. Shikamoo baba. Baba amesema yeye hayupo. Mwamba huyu wa kwangu vipi mkuu?
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Bwana unaitwa nani?
Nini tatizo bwana?
Tunapiga story leo siku wapenda nao. Tunapiga story. Tunapiga story. Inakuwaje?
Sasa mimi nampenda sina sana, nampenda nani sasa?
Hivyo hivyo tunawatakia hata heri wale ambao wanapendana siku ya leo nini?
Baba kama mke wa blaza namtakia maisha mema basi.
Mambo magumu. Uko single.
Single.
Changamoto nini ndugu yangu?
Muda wa kazi ujue.
Bwana Mwamba amesema yeye yuko single lakini ni muda wa kazi. Bwana vipi tuvamie daladala ile pale? Okay. Asante. Si ngoja mimi niende hapa. Jamani, habari za kwenu. Mko poa? Samani. Mbona kama vile mko busy? Mambo vipi? Nipo. Oya Mwamba. Kama kawaida. Inakuwaje? Sasa huku kidogo huku tunakuwa tunaziba tu, labda niongee na hapa kidogo anaweza kaonekana kwenye kamera kule. Mambo vipi? Watu wamekimbia jamani, jamani kamera. Jamani, mbona leo sikukuu watu hawataki hata kamera?
Niambie.
Bwana, leo ni siku wapenda nao. Si ndio? Vipi wewe upande wako umejipangaje? Siku ya mapenzi, unajua una mke au una mpenzi? Vipi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu siku hii iwe ni siku nzuri yenye mafanikio kwa wale wanaopendana, iwe sehemu ya kusameheana wale ambao wamekosana, ili mambo yaende vizuri.
Okay.
Ndio maana siku ya wapendanao kwamba kusaisha makosa ambayo waliyafanya, sasa waanze upya katika mapenzi yao ili safari iendelee kusonga mbele.
Asa, ujumbe mzuri. Unaitwa nani ndugu yangu? Jitambulishe basi. Ili pale ile kuone.
Naitwa Method Sanga.
Asante sana. Bwana Method Sanga yeye ametoa ujumbe mzuri sana kwamba watu wapendane, lakini amesisitiza kwamba wasameane wale ambao walikuwa wamekosana katika siku zilizopita na leo waanze upya mapenzi. Lakini ndugu yangu, una mke?
Ninaye ndio.
Unaye mke? Unaonaje leo, una mpango kumpa zawadi yote?
Zawadi nishamwandalia toka jana.
Tayari? Zawadi gani? Mimi tudokeze sisi tu. Yeye hapa yupo.
Nilishamnunulia gauni zuri kwamba leo anapotoka, unapofika baadaye baadaye ndio muda wa kutoka sasa ili twende tukaenjoy.
Gauni. Hapo sasa. Bwana, shukrani sana. Asante. Bwana, dereva bajaji. Oya. Oya mwana. Mwana. Bwana mtazamaji wa Asili TV, shukrani sana kwa wote ambao umeungana nasi, lakini tunaendelea kuenjoy ndani ya Valentine Day na tupo katika eneo